Hizi ni kampeni maalumu zinafanywa, hizi ni kampeni maalumu za kimagharibi zinafanywa dhidi ya wanawake, zinapelekwa kwamba kuhakikisha wanawake watoke kwenye majumba yao, kwenye wito wa usawa, kwamba watu wote sawa. Kwa hiyo maadamu watu wote sawa, basi haki zao zote sawa, wanawake watoke kwenye nyumba zao na wao wafanye kazi kama wanaofanya kazi wanaume. Mambo haya, kampeni hii wanawake imewaingia sana, kwamba sasa utakaa tu nyumbani, utakaa tu, utajikalia tu. Wanaume wenyewe hawaeleweki, wanaume wenyewe hawaeleweki kwa siku hizi. Kwa hiyo utajikalia tu nyumbani, utajikalia tu. Wakashawishiana, wakashawishiwa, wakashawishika na wakawashawishi wenzao. Kampeni ikawa inaendelea, imepata nguvu, kana kwamba wanataka kusema kwamba aya hii waqarna fi buyutikum si ya karne hii, ni aya ambayo kweli iko kwenye Qur'ani, lakini siyo ya karne hii, ni ya zama hizo za mawe hizo. Sasa hivi zama hizi za sayansi na teknolojia, aya hii haifanyi kazi. Wanawake wa kisasa zaidi, masala ya kukaa kaa tu nyumbani na kujifunika funika tu, hayo yamepitwa na wakati. Wanawake wanataka kutuambia maneno haya kana kwamba wataka kusema hivi, na haya ni maneno ya kufuru billah. Sheria ya Kiislamu haikufanya sawa baina ya wanawake, bali imefanya uadilifu. Sheria ya Kiislamu haikumfanya sawa mwanamke na mwanamme, bali sheria ya Kiislamu imefanyia uadilifu mwanamke na mwanamme, kila mmoja amepewa haki yake. Na uadilifu ni kumpa kila mtu haki yake, na sio kumfanya sawa huyu na huyu, ukamfanya sawa mtoto na baba, haiwezekani. Walaysa dhakaru kaluntha, Qur'ani inasema hivi, hakuwa mwanamume sawa na mwanamke. Na wao wanajua hivyo, hata kimataifa yafahamika hivyo. Hao watu wa kilimwengu wanaopigania usawa pia wanalijua hilo. Mimi nitakupa mifano ya mambo ambayo wao wenyewe wanakiri kwamba usawa wanaume na wanawake si sawa. Leo mathalan yakitokea mashindano ya kwenda mbio, mbio za kukimbia, watu wakimbia, basi utaambiwa kuna mbio za wanawake na mbio za wanaume. Hawaweki wanawake na wanaume pamoja, kwa sababu wajua si sawa, wanawake watashindwa. Kimaumbile yao hawawezi kuwa sawa na wanaume. Ukweli huu wanaujua, lakini wanaupiga vita kwa sababu umesemwa na Qur'an. Ila kwenye yao ambayo wanayataka wao ndio watasema wanaume na wanawake sawa. Kwenye mirathi mwanamume na mwanamke sawa, hakuna tofauti. Usawa huu mbona mwautazama kwa mtazamo mnaotaka nyinyi? Leo kama zitatokea ngumi hapa zapiganwa, kama ni watu boxing mathalan, wataingia kwenye ulingo, tambua hizi ni za wanawake na hizi ni za wanaume. Hawashirikishwi wachanganyi kwamba wanawake na wanaume sawa tu, bali hata kwenye mipira wameingiza wanawake kwenye mipira, wacheza mpira leo, lakini hakuna timu hata moja ya sajili wanawake, kwamba timu hii sasa itasajili wachezaji wa kike, wataingia, watacheza na wanaume. Inaonekana wanawake si sawa na wanaume, hawana nguvu za kupambana na wanaume. Hatusema basi mambo ya nguvu, hata kwenye vyeo pia utaambiwa hiki ni cheo cha kike na hiki cha kiume. Ndio sawa, hivyo ndio sawa. Hatusemi kwamba hapana wamekosea, la, hivyo ndio sawa, la kutofautisha baina ya wanawake katika sehemu za kujisaidia, sawa mathalan. Lakini mbona katika yale aliyoweka Allah tabaraka wa taala, ambaye yeye ndiye anayetujua sisi, akatofautisha wake na waume kwamba wanawake majukumu yao ni haya. Miongoni mwa majukumu makubwa ya wanawake ni kuwalea watoto nyumbani. Hii ni kazi kubwa sana. Miongoni mwa majukumu makubwa waliopewa wanawake ni kuwanyonyesha watoto wao. Walwalidatu yurdina auladahun, wanawake waliozaa watawanyonyesha watoto wao haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa, watawanyonyesha watoto wao miaka 2 kamili kwa yule anayetaka kutimiza kunyonyesha. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni kazi wamepewa wanawake. Walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilain liman arada an yutimma arradhaa wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhun bilmaruf. Kwa Kwa hiyo wanawake wana wajibu mkubwa sana na kazi yao ni kubwa. Moja katika kazi zao ni malezi ya kuwalea watoto wao majumbani, na ndio maana sheria ikaambia waqarna fi buyutikum, na tulizaneni katika nyumba zenu. Lakini dawa isiyokuwa ya Kiislamu, dawa kafira, dawa za hizbia ambazo sio dawa salafia, zinalingania kumtoa mwanamke nyumbani, na wazazi wakashawishika na hilo. Mimi nimemsomesha mtoto wangu mpaka amefika chuo kikuu na digrii, sasa wewe umuoe akae nyumbani tu, nisikubali. Na kuna wazazi wanavunja ndoa za watoto wao, za banati zao, kwa sababu waume zao wamekataa wake zao wasifanye kazi. Bwana, mimi mke wangu ataka akae nyumbani, tumeridhika maisha tunayoishi ya tabu. Kweli tabu ipo, mimi nitahangaika, lakini wewe kaa hapa nyumbani na shughuli utakazozifanya basi hazitakutoa nje ya nyumbani kwako, hazitakupeleka mbali ya nyumba. Mwanamume ameamua hivyo na mwanamke pengine amekubali hilo, lakini wazazi wakaingilia katikati, sisi hatukubali, maadamu tumemsomesha binti yetu ni lazima akafanye kazi. Haijakatazwa Kiislamu mwanamke kufanya kazi, pengine akawa ni daktari au nesi au akawa ni mwalimu, lakini pia katika vitu vya kuzingatia ni mazingira ya kazi, pasiwe na ikhtilati baina ya wanaume na wanawake, wala isiwe ni sababu ya yeye kuivua hijabu yake kisheria. Lakini kweli mwanamke anaweza kufanya kazi akawasomesha watoto wadogo, akawasomesha wanawake wenzake, akawa ni daktari mzuri, daktari wa watoto, daktari wa kina mama, akawa anazalisha huko hospitalini, mkunga, sawa, haijakatazwa. Lakini pia sheria inatazama mazingira yake ya kazi, na hiyo ni katika haja. Tumesema mwanamke anaruhusiwa kutoka kwenye nyumba zake kwa haja, ikiwa kuna kuhitajika, lakini isiwe kwamba ndio kawaida na ndio fashion hiyo. Sasa wanawake washindana na wanaume kutoka katika nyumba zao.